Kwa mara ya kwanza kitu gani kilikukutanisha na Mr. George? Kwa mara ya kwanza unaiona zawadi yako katika maisha, unamwona Mr. George. Shule, kazi, biashara, masomo. Tumesikia Bwana Sophie.
Nilimfahamu kupitia rafiki yake.
Ulimfahamu kupitia rafiki yake. Kwa rafiki yake alikuwa akakwambia kwamba kuna kijana anaitwa George.
Hapana. Hakuniambia hivyo. Nilimfahamu tu kupitia rafiki yake, baadaye ndo nikaanza kuwasiliana naye. Kipindi naanza kuwasiliana naye alikuwa anasoma nje. Baadaye alivyorudi hapa ndo tukaanza urafiki na mpaka sasa hivi tumefikia hapa.
Sofia, kuna kakitu unanijaribu kunificha Sofia. Yaani story yako imeanza, tumeshaanza kuwasiliana. Sasa nini kilifanya mpaka mkaanza kuwasiliana? Yaani rafiki yake how? Alikuposti akakuona George.
No, tulikutana face to face.
Kwa mara kwanza kupitia rafiki yake mkakutana na Mr. George. Basi baadaye bwana George akajiongeza kidogo mawasiliano, mambo yakawa mazuri. Jamani, tusikatae kukutana na marafiki. Ilikuwa ni party au nini? Na sisi tu tunaenda kwenye party au kanisani? Kanisani. Amen. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi mengi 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 maharusi wetu watarajiwa.
MC Kato Kisha baby.